Mchungaji, nisichoke nini?
Usichoke sasa.
Wewe kila siku mimi mwanaume nimekuvumilia mpaka nimeshindwa. Mchungaji,
Kondoo zangu hao.
Haya, huyu hapo amekuja sasa.
Hawa vipi tena? Mbona mmekuja kurupu kurupu?
anza kumwambia kabla sijamuelezea.
Nimwelezee mimi wakati wewe ndo nasema sijui sikufikishi.
Kama alivyosema mchungaji, anza safari ya penzi mimi na huyu kuanzia Kariakoo. Tunatoka Kariakoo tukasema tutafika wapi? Manzese. Sasa Manzese hatujafika, tunafika Ilala Boma tu, bwana gari lake aliendi, limegoma. Wewe mchungaji, wewe kuweza, wewe ujikwai.
Sio kama gari liligoma, mafuta yaliisha.
Sasa mafuta yanaishaje mchungaji? Ukajikongoja kongoja tukafika Manzese hivyo hivyo, ukasema nitakutoa Manzese mpaka Posta. Tunatoka Manzese tunafika Mabibo tu, unaniambia tena gari aliendi limegoma. Kisa nini ba mkubwa? Wewe ujikwai.
Mafuta yaliisha tena hapo, usioelewa hapo ni nini.
Unamsikia mchungaji anavyotaka kujitetea eti oh, mafuta yameisha. Wewe ujikwai ba mtu mzima.
Ina maana wewe haufikishwi kwenye vituo vya daladala sijui, na huyu mafuta yameisha.
Mchungaji, hata tusipoteze muda, utuombee tu sisi.
Bora tuombe tu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nipe tena.
Amina kubwa.
Nipe sijaona.
Amen.
Baba, katika jina lako nimewaleta hawa kondoo zangu wawili Baba, hawafikishani katika vituo vyao vya daladala, na mwanaume gari lake limeisha mafuta. Baba, nawapelekea moto, nawapelekea moto, ribashanda ribasaka. Ai, watoto wa Zaburi, watoto wa Galilaya, watoto wa Kutoka, ai, watoto wa Ebeneza, watoto wa Pilato. Oho, ai, nisalime watoto wa Ufunuo, watoto wa Jesus, watoto wa Jei. Oya we, sasa maombi yameisha. Mnaonaje mkanipa fungu la 10 sadaka?
Sadaka?
Sadaka tena. Masuala ya sadaka hayo, sadaka hayo takupa jambo likishatimia.
Akinifikisha Manzese tutarudi nikupe sadaka. Wewe ujikwai.